Ndugu zangu Waislamu, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha, sio jambo la khiari, ni amri. Allah anasema waashiruhunna bilmarufi, ishini na wake zenu kwa wema. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishini nao kwa wema. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu kwamba baina ya wanandoa kuna matatizo yanajitokeza, baina ya wanandoa wanaweza wakatofautiana, wakafika sehemu ikawa hakuna njia nyingine zaidi ya kuachana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine ambayo tunaifahamu wote tuliofunga ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema uishi na mke wako kwa wema, au tasrihun biihsan, au muachane kwa wema. Imefika sehemu hamuelewani, achaneni kwa wema, kwa sababu kuna maisha baada ya ndoa. Sio kwamba ndoa ndio mwisho wa dunia, la. Katika Uislamu hakuna pingu za maisha, mmefungwa maisha na hizo pingu, la hasha, hakuna. Bali huu ni mkataba baina ya watu wawili. Mkataba huu umeshindwa kutekelezeka katika maisha ya ndoa, njia iko wazi, Mwenyezi Mungu ameweka njia wazi, fa tasrihun biihsan, kuachana kwa wema kuliko kumdhuru mwenzako, kumkata mapanga, kumtoa jicho, kumfanya ulemavu, kumuua. Yote hayo ya nini? Imeshindikana kuishi, kila mtu anachukua hamsini zake, mnaishi kwa amani na utulivu. Na ziko ndoa nyingi tu zimevunjika na wanandoa wale wanaishi vizuri katika ndoa zao nyingine. Hii ndio sunna ya maisha na huu ndio utaratibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu.